Na mke wangu, una mke wako, umekura wa kwangu, sasa nasepa na wako. Oh, leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata wasaa wa kukutana ili tuongee mawili matatu. SK,
Naam mama.
Rishta na Neema ndugu yake Rishta,
Naam.
naomba mnisikilize kwa makini, akili zenu zote ziwe hapa. Maisha ya kwenye nyumba hii kila mtu ni shahidi, anayajua yalivyo, sina haja ya kusimulia. Lakini maisha ya kwanza ambayo yalikuwa ya mivutano, magombano, nini mpaka vifo, kutukanana, kugombana, heka heka zisizo na mwanzo wala mwisho, ni afadhali ya zile kuliko hii hali iliyoko sasa hivi. Sasa hivi hii nyumba imekuwa kama nyumba ya miujiza, nyumba ya mauzauza. Wapangaji wanakuja hawakai kwenye hii nyumba. Mara umeona hili, mara umeona kile. Wapangaji kila wakija, mpangaji akai siku mbili hapa anaondoka. Na chanzo ni nyinyi. Sasa ninachokiomba, naomba mniachie nyumba yangu.
Mama, nimekuomba radhi. Sasa sidhani kama nimekukatisha maongezi, lakini naomba kidogo nichangie hapo kwenye hilo swala la sisi kuhama kwenye nyumba yako. Nadhani unakumbuka kwamba kwanza kodi sisi haijaisha. Alafu ugomvi wetu sisi pale nyumbani kwako ni baina ya mimi pamoja na Bingwa. Sasa sijui kama hiki kikao ulimkalisha na yeye ukamwambia hayo au vipi, sijajua. Inawezekana sisi ndo wa kwanza kutukalisha hapa. Lakini point yangu nyingine mama ni kwamba unajua sasa hivi mimi nipo na mke wangu tunaishi pale, lakini Bingwa yeye ni msela, hana mke. Kwa hiyo ni afadhali swala la kuhama umhamishe yeye, kwa sababu pia ukizingatia yeye anaweza hata akaenda akatafuta chumba sehemu akapanga akalala hata kwa masela kama ana, maana alikuwa anamtegemea mke wake ndo amlipie kodi. Kodi sasa hivi mke wake kashakufa, kwa hiyo yule pale Bingwa ndo ahame, aende akatafute chumba. Kama atalala kwa masela zake atajua mwenyewe vile vitu kama vipi, kama kuna deni lolote fungia ndani, na kama unashindwa kumtoa Bingwa unamuogopa, nipe hiyo kazi mimi nitamtoa. Lakini mimi sasa hivi kunitoa na mke wangu vipi, mimi nitaenda wapi?
We usiniletee sheria hapa. Mimi ndio mwenye nyumba, mimi ndio ninayejua nani nimwite na wakati gani. Habari za Bingwa niachie mimi. Hapa kuna mke wako, uko na ndugu yako, huyu shemeji yako, eh? This is the right time to talk to you. Otherwise I could have not called you. Nisingewaita. Nimewaita kwa sababu nimeona kuna ndugu yenu hapa. Sasa Bingwa nitajuana naye, nitamalizana naye kwa wakati wangu.
Nimekuelewa mama. Taongea na ndugu zangu, tutajua nini cha kufanya. Lakini ningeomba uwape muda kidogo wajipange, maana ni ghafla sana. Sasa hivi unatafuta chumba wapi? Wabebe kama watoto wako mamangu, nakuomba. Nakuomba niko chini ya miguu yako. Hawa wote ni watoto hawajielewi. Maana wanafanya vitu ambavyo hawaelewi mbele itakuwaje. Na eti kama wangekuwa wanajua mbele itakuwa hivi, wasingefanya ujinga waliofanya wao. Rishta mdogo wangu, naongea nawe kila siku, umeona linalotokea sasa? Umeona nakukuta? Kwa umepewa Rishta jina la Kihindi nini unaleta mambo ya Kihindi hindi hapa? Mapenzi mapenzi ajabu ajabu, si ndio? Sio mume uliopewa nyumbani huyu. Ah, leo shemeji nakutana shemeji huyu. Kati sio shemeji ambaye mimi. Wewe tutakutana tu.
Tukitoka hapa mimi na wewe natuchezea akili.
Moyo unaniuma, moyo unanichoma, sitaki tena mikupenda, nimekoma.
Moyo unaumia, shachanganyikiwa, nimeku
Subira ni ibada.
Jamani, mama nisamehe mimi, najutia makosa yangu. Kakaangu mimi natubu haki ya Mungu tena, naombeni mnisamehe mimi jamani, mama naomba nisamehe. Najuta mimi kwa kitendo nilichokifanya jamani, sijadhamiria mimi kweli, na hapa naombeni mnisamehe jamani, naombeni msamaha wenu.
Mke,
Mama, naomba nisamehe mimi kama mwanao. Mama, naomba nisamehe baba.
yaani tuliokuwa tunayazungumza hapa ndio haya. Mdogo wangu, majibu ya dada yako yamejileta yenyewe. Huyu ndio muhusika wa tatizo yote yaliyomkuta dada yako. Sasa mama, huyu ndio muhusika wa matatizo yote yaliyotokea na matatizo yote yaliyomkuta dada yako, yaliyomkuta mwanao na yaliyomkuta dada yangu mimi. Huyu ndio muhusika. Unaongea nini? Unajifanya unalia nini mwanamke, una roho mbaya sana eh? Tena kelele. Umesikia? Nikwambie kitu kimoja. Ili tukio mlifanya watu wangapi? Ongea! Hebu ongea kwa nguvu, mlikuwa ngapi? Sasa basi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Msamaha sio tatizo. Nenda kamtafute mwenzio uje naye hapa. Sikia? Nenda. Mama, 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 achana naye bwana. Hii ni kesi. Umeelewa? Tutafanya vitu serikali iamini mambo ya kishirikina, ndio tunapommalizia huko. Unataka umuumize upate kesi. Ondoka, usitupe kesi, kamtafute mwenzio ndo uje hapo uje kuomba samahani. Unasikia? La sivyo yatakukuta zaidi yao alokukuta, na utapata tabu mpaka utaamua kuchimba shimo ujifukie mwenyewe. Ulichomfanyia mdogo wangu na wewe ndo tunakwenda kukufanyia. Toka, ondoka. Ondoka. Mama, huyu kweli huyu ana akili kweli huyu? Kuna binadamu ana roho za kinyama, roho za kikatili, alafu anakuja analialia. Mama, mimi nitamfanya kitu kibaya yule.
Wewe mkishikilia vizuri. Shikilia.
Rishta, wewe siku hizi umekuwa komando. Mabomu, bunduki, visu wewe.
Mimi komando.
Rishta, Rishta, nimekufuata Rishta, nimechoka. Bora nikupeleke kule mganga. Yanao nikuta Rishta, nimechoka. Mara kwa watu, mara napiga kelele barabarani. Rishta mimi kwa kachizi.
We koma.
Mazito Rishta.
Dada, naomba unisikilize. Yaani habari za kwa mganga, sijui kunirudisha, sijui kunipeleka, yaishie hapa. Huko tena Nimechukua na taulo nafuta mikono mama, upo. Yaani sitaki kusikia, sitaki kuelewa.
Rishta napata shida mwenzio.
Nisikilize dada, hujachoka kama nilivyochoka mimi. Mimi ndo nimepata kimbembe zaidi ya wewe mama. Watu wa pale nyumbani kote wako mivampire, so mivampire inakula nyama mbichi, sijui imeshika minini. Mama, niko polini nazunguka mikataira mama. Nakuja kujishtukia mama, nipo uwanjani kwangu mama, pale mlangoni kwangu upo. Nilikufuata ukaniona mimi taira punguani wa akili. Sasa wewe kwa vile ni shoga yangu, ni pete na kidole. Upo mama? Hapa cha msingi mimi nimeenda kule. Yaani mimi alinikuta zaidi yako mama, upo. Nini?
Rishta amekukuta kama anakuta mimi wewe.
Wewe subiri nikwambie. Yaani mimi unipeleke tena kwa mganga Mimi. Na ndio maana nilikukatalia nikwambia bwana tukamwi. So kumpeleka kwa mganga, lakini nilikukubali kwa vile ni shoga yangu na nakupenda. Wewe na mimi ni pete na nini na kidole mama. Lakini kwa hapa saluti. Yalonikuta mimi. Watu yani wale wakina bingwa, sijui wengine wamebeba mishoka, wengine sijui wamebeba mipanga ile kama ya China, wengine sijui wamebeba minini. Mara nafukuzwa mimi kwenye mvua mama, libingo na mashoka. Mimi nazama baharini. Mama, mimi. Unaniona mimi hapa nilivyo? Na nyodo zote zile. Mama, nimekuwa kama pilitoni. Upo mama? Yule mpangaji mpya aliohamia pale kwenye kile chumba cha wale kina Sifuni mama. Yule mpya, yule mpangaji. Si mdogo kwangu yule, lakini nimemwona ni mkubwa. Mimi ndo mdogo. Upo mama? Kanipa ushauri mmoja konki master. Yaani mimi alichoniambia, nitafute mtu ambaye nimemkosea. Na mimi kwa akili zangu za haraka haraka nikafikiria alichoniambia yule msichana, niende kwa mtu ambaye nimemkosea. Hili tatizo ndio itakuwa solution kwangu mimi. Matatizo yote haya yataisha. Ila nikafikiria ni kweli mimi na wewe tumefanya kosa, na ni kweli mimi nikajizima data nikaenda. Nilivyoenda kule kwa yule kaka wa marehemu tulikopeleka nini? Msiba mama. Upo. Yule kaka yake sijui ndo na babake sijui na Sofia sijui kaka yake kasema, yani mchezo wote tuliofanya wote anao mkononi. Nyo, unaitika hujasikia eh? Anao wapi mkononi? Picha nzima anayo. Sasa suluhu ya kwangu mimi na wewe, kwa vile kashajua, mimi sijui kajuaje, alichosema nikutafute watenda makosa sisi tuende pale tukakili mbele ya familia ya Lady Sofia, ndio itakuwa msamaha wetu. Nyo, unaitika hujasikia eh?
Unasemaje?